Karibu nani?
Watu wa maji hapa.
Mkuja. Karibu.
Asante, mambo vipi?
Poa. Poa.
Mnajua mnadaiwa? Hmm? Mara ya mwisho kulipa maji lini? Hmm?
Mimi sijui maana mume wangu katoka. Bado mgeni.
Mume wako katoka? Nyie mmehamia lini hapa?
Tumehamia zamani ila mimi nimekuja juzi tu.
Ah, okay. Mume wako anarudi saa ngapi?
Anaweza karudi saa 4 usiku.
Ah. Sasa sawa. Kwa hiyo basi akija basi mwambie swala la maji ni nani mtilie, manake la sivyo watu tutakuja kutoa nani. Sawa?
Sawa, tumwambie.
Eh. Au usiondoke basi, subiri kwanza. Wewe mmeo mna muda gani naye?
Yaani na muda gani kivipi yani?
Yaani labda kuishi naye au mnaishi tu hamjafunga ndoa
Ndo tumefunga ndo bado mgeni nimekuja juzi.
au umekuja juzi? Ulikuwa nakaa wapi?
Kwetu.
Kwenu wapi? Kwenu si pana kuna kwenu wapi?
Sinza.
Ah, Sinza. Okay, sawa. Na anaondokaga saa ngapi?
Naondokaga asubuhi.
Asubuhi. Sasa okay, mi nilikuwa na nani kidogo, sijui unaweza ukanisikiliza sawa
Kitu gani?
au sio majirani. Mi nilikuwa na shida kidogo, nilikuwa naomba namba yako.
Namba yangu? Mimi sina simu.
Hauna simu? Ah, huo uongo bwana. Huwezi ukakosa simu. Wewe simu unayo, sema unataka tu kunikazia.
Sina. Amna, sio kazi.
Wewe naomba namba yako basi, tu tunawasiliana.
Mimi sina simu kweli.
Ndio, mimi nahitaji mpenzi.
Sasa nahitaji mpenzi kati hivi mke wa mtu.
Sasa mke wa mtu, kwani mke wa mtu, kwani wewe una alama kwamba umeandikwa mke wa mtu eh?
Bana, sijaandikwa ila nimeshakwambia nielewe.
Sawa, hata kama umeolewa wewe, kwa ukiolewa huwezi ukasema kwamba unakosa mtu ambaye wa pembeni. Lazima uwe na mtu wa pembeni mkusaidiana mambo madogo madogo eh?
Toa pembeni.
Unajua sio kila kitu muombe mmeo, unanielewa? Wewe naomba namba yako nisaidie. Kama mimi kama hivi nikija kusoma mambo ya maji na nini, napunguza vitu baadhi.
Kama hujaoa.
Ah, mimi sijaoa, nipo single.
Mbona unaomba wake za watu namba?
Ah, sasa kumwomba mke wa mtu hiyo kawaida tu. Wewe usiwe ni kwamba labda kwa sababu mimi mwenyewe na malengo. Hawa wanaume hawa unaowategemea sometimes wanaweza kukuangusha. Wewe ukiwa na mimi sawa, nielewe, ukiwa na mimi na kuna vitu ambavyo huwezi kukosa.
Kama
Na vipo vingi tu. Wewe fanya hivyo. Wewe nipe namba yako. Nipe namba yako afu mimi kesho nitakuita sehemu, nitakuja tutakaa nini fresh. Usiwe na wasiwasi. Tajie basi. Au shika uandike hapo.
mimi sina simu, nishakwambia.
Ah, sasa unanikazia. Wewe nigie namba yako bwana. Uje kukaa hapa afu sisi watu wa serikali na kwa sio vizuri. Kweli, sasa unacheka nini? Eh? Wewe njoo basi. Wewe dada. Hem, njoo basi. Eh?
Wewe kwanza.
Ah, njoo. Asio unacheka wewe njoo. Njoo tuongee. Sasa maneno madogo tu nataka kwanza kunani wewe njoo. Njoo basi. Sasa umeona unakosa hata mtu wa kupiga story. Yaani mimi nikiwepo yani wewe utafurahi mwenyewe.
Watu wa serikali.
Eh, sio hata serikali. Wewe nipe namba. Simu si hapo unayo hapo naambia una simu.
Hii ni ya mume wangu ameniachia.
Sasa sawa, wakikuacha mimi utakuwa unaniambia bana piga muda fulani napiga muda fulani. Muda huu usipige, sipige.
Kwani yaani nikupe namba ya mume wangu afu nikwambie upige muda fulani?
Eh, sasa najua uko na mtu.
Hapana, hii simu yake nimekaa nayo tu, lakini akija mwenyewe anachukua.
Basi sawa, mimi kwa sababu ushaniambia anatoka asubuhi, anarudi usiku, mimi nitakuwa najua mida gani. Mimi nikitoka kwenye mihangaiko yangu lazima nipite hapa.
Kipita.
Eh, mimi nataka nikuoe.
Sasa uniwahi wakati mimi nimeolewa.
Achana naye huyu ana nini? Na kwani anafanya kazi gani?
Eh, usitaki kujua kazi anayofanya.
Mimi huyu anakaa sasa.
Mimi najua ana kazi. Mungu ana kazi.
Mimi kwa taarifa yake mimi huyu namjua. Yuko pale nyuki anabeba mizigo. Kweli wewe si umekuja juzi tu. Choo, unacheka nini? Au niingie huko. Hmm? Au nije?
Ah, yeye anabeba mizigo, wewe unafanyaje?
Mimi si ndio kama hivyo nilivyokuambia, si watu wa serikali. Yaani mimi yani mshahara ni uhakika.
Yeye mwenyewe si wa serikali vile vile.
Sasa yeye mizigo isipoingia nafikiri unafanyaje?
Yeye mwenyewe anapata hela vile vile unavyopata wewe.
Wewe unataka kumtetea sana. Wewe cha msingi niachie namba yako. Nipe namba yako.
Kisha kwambia mimi sina simu na simu yake yeye.
Basi sawa. Miche wetu tukubaliane. Kesho mimi akitoka saa 1, mimi kuanzia saa 2, saa 3, saa 4 mimi nitapita.
Kesho mimi sipo na mimi naondoka.
Naenda.
Natoka.
Wewe unataka kunikataa.
Amna, kesho si tunatoka wote. Kesho tunatoka wote, tunatoka na.
Unatoka naye. Lini utakuwepo sasa?
Sijajua siku tutakuwa.
Sifanye hivyo bwana.
Kwa hiyo shida yako si kuulizia tu mita. Ushaambiwa. Sitaki kujua mambo yote.
Mimi sawa, lakini sasa kwenye unajua kuna watu wanakutana sehemu zingine, mtu anakutana sehemu fulani, sehemu fulani. Kwa wewe cha msingi usitake kunani, hii ni nje ya kazi. Ndio maana nikakwambia hayo mambo ya kazi ni mambo ya mahusiano.
Sawa, nje ya kazi, lakini wewe umekuja hapa kikazi.
Ndio sasa wewe,
Ushaomba namba, ushataka mambo mengine.
mimi si nakupenda.
Sasa umenipenda kwani hapo umenifuata, si umefuata mita?
Mimi siwezi kukusaliti bwana. Wewe
Yeye mwenyewe hawezi vile vile.
kweli hamna, usikaze hivyo.
Mm.
Yaani wewe tu unataka kunikazia kwa sababu mimi nashindwa kukuelewa. Eh? Mwambia sisi ni watu wa serikali. Mimi mshahara uhakika. Nikipita nikisoma mita nisisome, mwisho wa mwezi unapofika lazima. Sasa wewe yule mume wako mimi namjua. Anafanya kazi pale nyuki kama nilivyokuambia anabeba.
Mbona unafanya kazi nyuki?
Anabeba mizigo. Wewe ndio maana nasema kazi yake hujui. Mimi sasa nakwambia.
Ndio maana akakataa kuniambia kazi yake.
Sasa mimi sinakwambia, yani mimi ukihitaji kitu sawa kwa wakati si mmoja tu na nani. Kwa hiyo basi fanya hivyo basi, usininyime namba yako bana. Sasa nilie kama mtoto mdogo eh?
Basi mimi na line pembeni, sina simu. Kwa hiyo
Hauna simu? Si hapo.
hii ni ya kwake, mimi nina line pembeni, labda niandikie namba yako, kutoka na kwenye line afu nakucheki.
Ila line unayo. Basi sawa, wewe sasa unitafute kesho. Sasa mimi nakuandikia karatasi hapa huko.
Ambayo niandikie tu hapa mkononi.
Wapi? Mkononi hapo.
Mkononi.
Basi sawa, hii 0. Sasa hapa mimi napoandika sasa bana, taratibu unanitekenya bana. Unanitekenya acha. 0 7 7. Hapa sasa hivi unanipigia.
Sawa.
Sasa nikuandikie mkononi afu kanawe ifutike na kwa umeniangusha.
Amna, naichukua sasa hivi.
Poa basi.
Poa.
Poa, uniage hata kuniaga basi. Eh? Piga hata busu basi. Poa basi, nicheki basi sawa.
Haya.
Watu wa serikali.